Karibu kwa wale wajumbe ambao wametoa shukurani yao, waseme tu kwa sababu kwa kweli Mungu anafurahiwa na shukurani. Unapoona mtu alibarikiwa alafu akarudi, ni mojawapo wale 10, mmoja akarudi kutoa shukurani. Wengi waliponywa, wengi walitendewa, na hata sasa wako kwa sababu bado Mungu anawalinda. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba, tumekuja leo kushukuru Mungu wako baba.
Ndio.
Kuna siku Bosco alikuja analia sana. Tulilia sana baba. Ukamwambia we usiogope, nenda. Kwa hiyo alienda baba, na leo karudi. Anataka tena umwambie nenda. Na pia tunamshukuru Ronaldo aliumwa sana baba. Ni mzima sasa, ila tangia jana ndio ameanza ile kitu cha kunani baba.
Tangia nilipomwombea hapa.
Ana shida baba, ila akishafika sehemu labda anatakiwa kuombewa ndio hiyo hali inatokea.
Basi usiogope.
Amina baba.
Nakumbuka wakati ule Bosco anataka kabisa kuhama Dar es Salaam. Na ukiangalia kijana alishakubali upako. Yaani kama njia ya shetani tu kwamba sasa sitaki baba huko. Nikamwambia oh, Bosco nenda. Kule ndio utaenda kuwa tajiri. Ukiona mahali unapopigwa vita, ujue ndio sehemu ya kuinukia. Hata unapoona unashambuliwa. Nakumbuka nilishamtamkia Bosco atakuwa tajiri, atalisha familia yake ambayo ni nyie.
Amina baba.
Sababu akishainuka na kanisa naye pia imebarikiwa.
Amen.
Bosco karibu. Najua unaogopa kuongea mbele ya watu wengi, lakini jikaze bwana.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kiukweli mimi nafurahi sana tena kuwepo hapa na nyie. Nimefurahi tena sana kuungana na nyie kwenye ibada hii ya shukrani, na nafurahi sana tena kuwepo hapa kabisa, kwa sababu ni sehemu ambayo napata amani nyingi na nguvu na ujasiri sana kwa ajili ya familia yangu na nyinyi wote hapa. Nafurahi sana, asanteni sana. Baba nashukuru. Nakumbuka tushaongea mengi sana baba, lakini niseme tu asante. Nashukuru sana baba, ndio maana leo niko hapa mimi na familia yangu kutoa shukrani yetu. Tukiomba tena baba tutamkie na familia yetu tupate upendo, amani, furaha na zaidi baba. Asante.
Nabii anavyokuambia nenda ukafanikiwe, ukaenda kufanikiwa, ukakumbuka kurudi, hapo sasa ndio utakuwa umeponywa. Kwa wale 10 walioponywa na Yesu, akarudi mmoja. Yesu akamwambia sasa uzima iko juu yako. Kwa hiyo kumbe wale ambao hawajarudi bado hawajapona. Kwa sababu mtu anaporudi ndiye amepata sasa kupona, kwa sababu Mungu amempa mafanikio na anakuja kuonyesha mafanikio yake katika ile shukurani. Sasa kwa akili yako unaweza ukasema ina maana 9 hajapona, ni mmoja amepona. Hapana, Yesu akamwambia sasa wako wapi wale 9? Hawajulikani mahali walipo. Akamwambia sasa wewe umekuwa mzima moja, yale mapigo uliyopata pale madogo, ngoja tusababishe adui asione machozi yako, wala usiogope. Na Ronaldo, nimekusamee bana, kwa sababu ulikuwa unasema nisamee kwa sababu nimeenda nyumbani kwa lazima, umeninyima nisiende. Sasa nimekusamee bana Ronaldo. Sawa? Kwani tuna ugomvi? Nilikwambia tu bana usiende mianzini huko bana. Ulikuwa umemisi nini bana?
Ulikuwa unasemaje? Umemiss nini? Alikuwa amemiss mama. Ananiambia ngoja niende. Nikamwambia bana Ronaldo tukae. Sasa hiyo hali kaenda kumshika Ronaldo kuwa hivi. Mimi niko naye pale nyumbani anafanya kazi yake, tunamtuma dukani kila kitu. Sasa nikamwambia Ronaldo, aise nimepambana si ukaribia.